Shida kubwa sana ya hizi ndoa iko kwenye watu ambao wanaishi kwenye ile laana ambayo ilitolewa. Laiti watu wangekuwa wanaishi kwenye ufalme wa Mungu, haya mambo yasingekuwepo. So yeah, kwa upande wangu hiyo ndio changamoto ninayoiona. Tatu, kama kweli tunataka hizi ndoa zipone, tusiwe na divorce, tusiwe na single mothers, na hizi ndoa ziwe ndoa zenye mahaba, zenye upendo, zenye ushirikiano. Lazima tumrudie Mwenyezi Mungu. Kwa akili zetu sisi binadamu hatuwezi, kwa sababu Adamu na Hawa walijifanya wanaishi kwa akili zao, na kilichowapata ndio hicho. Kilichowapata ndio hicho. Kwa hiyo Mungu ametuletea Adamu mwingine ambaye ni Yesu Kristo. Then kama tutaishi chini ya ile agano lililoletwa na Yesu Kristo, we are good to go. Hatutakimbizana, hatutaparuana, hatutakuwa na hizo, hatutashikana mashati, mambo yataenda smooth. Na I'm sure kuna watu wengi wanaishi maisha yao very smooth, lakini sio kwa akili zao pekee, ni kwa ushirika na Mungu. Ndoa yao wamemshirikisha Mungu, na actually kiongozi sio mama anaenda huko kulialia makanisani kukanyaga sijui kitu gani. Kiongozi wa familia anakuwa mwamvuli wake ni Kristo. Baba ambaye anasubmit kwa Kristo ni baba ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuiongoza ndoa yake, na hawezi kuwa na heka heka kwenye ndoa yake. Hakuna kitu kama divorce kwenye ndoa yake, hakuna, hakuna. Kwa hiyo jana nilizungumzia hiyo habari ya wababa na wanaume kukimbia kimbia watu ambao wameletewa kuwasaidia wasaidizi, na hiyo ndio imefikisha hata hii biashara ya wanawake wanasema wamefundishwa. Imagine mwanamke ameletwa kama msaidizi wa mume wake. Sasa kuna wanawake wameshaonyesha uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu, wa kufanya mambo makubwa. Maana yake anamsaidia mume wake. Kusaidia, sisi tumekuwa na akili ndogo sana, yani viakili vidogo kama sio vya sisimizi. Tunafikiri mwanamke ni kusaidia tu kufua hayo majinsi yako na kupikia, lakini we have these women, eh? Tuna mapresident yule ni msaidizi. Imagine kwa mume wake, kwa familia yake, wanajisikiaje baraka kuwa na mwanamke ambaye ni president, kuwa na mwanamke ambaye ni waziri, kuwa na mwanamke ambaye ni mfanyabiashara mkubwa. So still ni msaidizi, ni msaidizi. Sasa kitu kimoja kibaya sana ambacho mila, ndio maana nasemaga hizi mila ni mbovu, ni mbaya, ambazo mnafikiri wanaume zinawasaidia, kumbe zinawamaliza. Mnakufa. Yani nilisikia wanalalamika, si tunakufa sana kuliko wanawake, kwa sababu mnabeba, yani mnajibebesha mastresi. Mungu amewawekea msaidizi, hamtaki kuwatumia, hamtaki kuwatumia wasaidizi mliowekewa. Kwa hiyo mnajifanya nyie ni smart sana, mnawapusha wanawake huko jikoni na nyumbani, hamtaki waingie kwenye business, hamtaki wasome vizuri, hamtaki waingie kwenye big business, business za kifamilia, na wao waweze kuleta mchango wao, na wao waweze kuwasaidia ili muweze kufika haraka. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Sasa kwa sababu ya ujinga wenu wa kuto kulitambua hilo, na hamtambui kwa sababu hamsomi mind ya Mungu, kwa maana ya kusoma neno, ungechunguza neno ungejua kumbe huyu ni msaidizi. Kwa hiyo ukiona msaidizi wako anakuwa zaidi yako, huogopi kwa sababu ni msaidizi wako anyway. Ukiona msaidizi wako anakuwa president, anakuwa waziri, anakuwa bilionea kwenye biashara zake, hautetereki, hupati inferiority, kwa sababu unajua huyu she is my woman, she is my helper. Hii yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Mungu ameniletea msaidizi ambaye ana uwezo, eh? Sasa hizo akili mtazitoa wapi? Mmekaa baa muda wote, saa ngapi utajua mind ya Mungu? Hujawahi kukutana na neno, hujawahi kusoma neno ukajua akili za Mungu alikuwa anawaza nini, kwa nini alikutengenezea msaidizi wa kufanana na wewe, akasema nyie ni mwili mmoja. Matokeo yake mwanamke kwa sababu anaona mienendo yako umejaza wanawake kila kona, unamuumiza kihisia, una michepuko kila mtaa, na yeye anajikunja. Hata kama ana Mungu amembariki, kuna na yeye anapata kwenye biashara zake, anaona why do I spend my eh? Kwa nini ni spend blessings zangu kwa mtu ambaye kwanza ananiumiza, kwanza hajielewi, kwanza hajitambui? Ndio unasikia wanawake wanafanya vitu vyao kwa siri, aidha wanafanya kwao, aidha wana mabiashara yao ambayo hata wewe mume wake unayelala naye kitanda kimoja hujui, kwa sababu wewe ndio ulichomuonyesha, unamuongoza kwa mfano. Kwa hiyo mfano ulioweza kumuonyesha ni huo, kwanza wa kumchiti sana, pili wa kumficha ficha sijui vitu vyako from the beginning. Yani uko na mtu ambaye ni kama mnashare nyumba tu, lakini hakuna maono ya familia, hakuna, yani hakuna mnaenda wapi, eh? Kwa hiyo ya ndio hivyo, sijui nani anatakiwa kusikia, lakini wanaume wengi wanakufa kwa kujitakia. Mnashindwa kuenjoy, mpate muda wa pamoja muenjoy, kwa sababu ile kila mtu nguvu yake anaitumia kivyake, alafu kwa ajili ya, yani sio kwa ajili ya family. Kila mtu ana mambo yake binafsi kayaficha. Nyinyi mnakutana tu ni nyumba moja, kama wapangaji mmekutana nyumba moja, kila mtu ana mipango yake. Hilo sio kusudi la Mungu la ndoa. Ndoa ni mwili mmoja. Mwili mmoja sio tu kukutana kwenye ile tendo la ndoa. Mwili mmoja ni kwenye each and everything, kwenye watoto mnavyowazaa pale, mnashiriki wote kwenye malezi. Unatoka kazini, unatoka kwenye biashara, mnarudi nyumbani, mnaangalia watoto, tabia zao zinajengeka vipi, vitu gani wamevisikia, wameambiwa, wana maneno gani mapya, wameyatoa wapi. Baba unapaswa kushiriki kwenye hivyo vitu. Kwenye shughuli za kiuchumi kwa pamoja mnashirikiana, aidha una ajira, una biashara, wote mnaongea, mna mipango gani, mmepanga nini, mnafikia vipi, vyote ndiyo maana ya mwili mmoja. Sasa mnabaki mnasema, unajua sisi tunakufa sana. Sasa si ujinga wenu, mmeletewa wasaidizi hamtaki kuwatumia, mnawaogopa. Nasema wanawake wa siku hizi wajeuri, wanawake wa siku hizi, kwa sababu mnataka ujinga wenu. Yaani wewe ulale kulia kushoto nyuma mbele na wanawake ovyo ovyo huko, unafanya kazi hela zenyewe hazionekani, huonyeshi kama una mipango, hujui kama kuna maono na mipango ya familia, no plans, no nothing. Sasa mwanamke afanye nini? Wewe unataka tena yeye ndio akae aanze kukuongoza? Huo sio mpango wa Mungu, anakuangalia. Kwa hiyo anavyokuangalia yeye anaendelea kufanya mambo yake pembeni, anavyofanya mambo yake pembeni ndio hivyo, unasikia tu mkeo bwana ana nani, si unasikia ana miradi gani? Of course inaumiza, lakini wewe ndio umesababisha. Wewe ndio sababu. Kwa hiyo still you can correct. There is a way mnaweza mkacorrect hizo era zenu, lakini sehemu ya kuanzia ni kwenye kumshirikisha, kumuhusisha Mungu kwenye hiyo hilo agano lenu la ndoa. Mrudi pale, kwa sababu bila, yani mwanaume bila kuwa chini ya Kristo hakuna kinachowezekana. Hakuna, hakuna. Utaweza kumuongoza mwanamke kama uko chini ya Kristo. Kama hauko chini ya Kristo, you will never, hautaweza. Hiyo ni kanuni. Sasa sijui kama unaweza kushindana na kanuni, maana kanuni hazibadiliki. Unataka kufanikiwa katika kuiongoza ndoa yako na familia yako, Uwe chini ya Kristo, submit chini ya Kristo. Sio unataka tu mwanamke lazima usubmit kwangu. Wewe una submit wapi? Unako submit. Kama unako submit, then hiyo modo unaitoa wapi? Unafundisha familia na mke wako kutokea wapi? Lazima uwe na modo ambayo unaifata. Sasa unafata modo gani? Lazima uwe na modo unayofuata, na modo pekee ambayo una guarantee ya kufanikiwa katika kila kitu unachofanya ni Kristo. Thank you very much.